Sifa. Inaweza kuwa hata wakati mwingine nang'ang'ana hata kulipa nyumba. Bwana anaweza akakupa fedha, anaweza akakupa amani, hiyo nyumba ukalipa na ukalipa ukilipanga, maana isiyowezekana kwa mwanadamu hata kwa Yesu inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe wangu, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huyu mwanadamu alikuwa anakaa makaburini. Mimi saa hii niambie nikakae hata kwa kaburi moja, wacha makaburi. Nikae kwa kaburi moja, siwezi kaa hapo. Nitajua aje huyu ako hapo hawezi akaamuka akaanza kunifanyia madhara. Bwana Yesu apewe sifa. Hata moja mimi siwezi nikakaa pale. Najua kitambo tukiwa watoto wachanga, nikiwa na miaka kama 10 na kitu hapo, 15. Kuna mahali tulikuwa tunasikia kuna kuanga kwa msitu, kuna kuanga na tukipita kuna kitu ilikuwa ni kama inatembea hapo kwa, kuna kamawe kalikuwa mahali kwa barabara. Sasa mimi nikipitia pale, nilikuwa napitia hapo nikiongea na sauti kubwa. Nikiongea hata kama ni kuimba na ndio hiyo kitu kama iko hapo iongope ikimbie iende. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nilikuwa napitia hapo hata kama situmii hiyo sauti kubwa, napita mbio. Ndio hiyo mawe hapo nisikutane na hiyo kitu inakuanga hapo. Kwa hivyo ati uniambie nikae kwa makaburi, mimi siwezi kaa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mlango wako ukifungulia Yesu leo ili akakutendee mazuri, hakika atakutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa ni milango imefungwa, Bwana anaweza akafungua. Hili ni neno linasema, sio mimi ninasema. Hata mimi ninahitaji huyu Yesu abadilishe maisha yangu. Mimi maisha ninayokaa, wewe kama ile ambayo unakaa inakutoshea, mimi sitosheki na hiyo maisha. Nataka niende juu na Yesu ndiye atakayenibadilishia. Kwa hivyo amini Yesu leo akubadilishie maisha. Kataa hiyo maisha ulio nayo, jipe maisha mapya, jipe maisha mapya. Yesu aje kwako kama vile alibadilishia mwanadamu huyu maisha, akubadilishia maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia umba kitu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Umba ka kitu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na safari ya mbali inaanzanga na step moja. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii nilikwambia na ninasemanga ya kwamba ukihitaji kwenda katika ghorofa iko hapa juu, lazima uanze step ya kwanza ya ground floor. Ndio uende first floor, uende second, uende third mpaka kule juu. Kwa hivyo umba leo, hata kama sio leo, kesho tukuwe na matumaini ya kwamba itatendeka. Huyu mwanadamu aliteseka ya kutosha, alijikatakata kwa mawe, akavunja pingu. Maandiko inasema hakuna mwanadamu angeweza kumfunga tena, hakuna mwanadamu angeweza kumfunga, maana nguvu alikuwa nazo, uwezo alikuwa nao, kumbe ulikuwa wa mapepo. Lakini Yesu alipoingia, mambo ilibadilika. Yesu anaingianga katika maisha ya mtu na mambo inabadilika mara hiyo hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu atakaposema ndio hiyo sasa, atakaposema Yesu hiyo kwenda kukiendanga, Yesu akiamua sasa nimekuja, hakuna kizuizi katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwanadamu inasemekana ya kwamba alijikatakata na mawe, hizo pingu alikuwa anakata, anaanza kujigonga-gonga. Hebu pinga hiyo picha hiyo mwanadamu vile alikuwa kujikatakata na mawe, kujipinga na mapingu, kujipinga na machuma, hiyo vitu alikuwa anafungwa nazo. Yaani wanadamu wa hiyo kijiji walikuwa wamechoka na yeye, na wewe ile hali ulio nayo unaweza ukawa umechokesha watu nayo, kumbe hawajui hiyo ni barabara Bwana anatengeneza. Utengenezewe barabara leo ambayo wanadamu wanashangaa wakikuona ukipenya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu ni Mungu wa maajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni Mungu wa maajabu. Huyu mwanadamu alikuwa amechoka na maisha yake. Yaani hakuwa yeye, tuseme hakuwa yeye kabisa. Ni mapepo ilikuwa ndani yake, ilikuwa inaongea, lakini mwana wa Mungu hakuwa ameingia katika maisha yake. Kipindi tu aliingia, hapo ndipo maisha ilibadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa umeokoka leo. Kinongi. Kwa sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa siku ya leo unamtumainia Yesu, Na unaona maisha ni kama imekusonga sana, ni kama imekuwa matatizo kwako. Nimekuja nikwambie siku ya leo ya kwamba kesho iko, kesho kutwa iko, ya kwamba Yesu already anajiandaa, ako katika bahari, anakuja, anavuka na hiyo mashua. Itakaposhuka kwako hivi, hapo ndipo itabadilika. Atakapoingia kwako, mambo itabadilika. Yesu ako ng'ambo ile na wewe uko ng'ambo hii. Yesu ako kwa mashua sasa, anakuja tu polepole, anapenya tu polepole ili ya kubadilishia maisha. Huyu mwanadamu alikuwa amehangaika, alikuwa amehangaika sana, hakujua Yesu ako kwa barabara akimtengenezea maisha. Wakati alipoingia, maisha haikubaki ya kawaida. Alivaa nguo sawa na akaandamana na Yesu. Nimekuja nikuongeleshe, Yesu akikuinua, Yesu akikukumbuka, maana anaenda kukumbuka. Isiwe sisi, sio sisi wote, lakini inaweza kuwa ni mmoja akikumbukwa, asikose kufuatana na Yesu. Ukikumbukwa, usikose kufuatana na Yesu. Mapepo ikikutesa, ukikumbukwa, usisahau Yesu. Vaa nguo zako, andamana na Yesu. Vaa nguo zako, andamana na Yesu ili akuokoe, akupiganie katika barabara zako. Haleluya! Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Mstari wa 11 unasema, na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gegeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, na yeye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaongopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema pale yule mwanadamu alikuwa anaishi makaburini, kulikuwa na wachungaji ambao walikuwa wanalisha nguruwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati wale pepo walipomkimbilia Yesu akamuuliza, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Walienda wakamsihi ya kwamba usitutese Yesu, kile unaweza ukafanya Yesu, tupe uwezo tuingie kwa zile nguruwe, ili tukaingia kwa nguruwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati zilipopewa ruhusa, ziliingia kwa wale nguruwe, wakaenda mbio, wakaingia baharini, wakafa pale. Hii ni kumaanisha nini? Huyu mwanadamu kwani yeye alikuwa na mapepo mingi aje? Kama pepo inaambiwa enda, inaingia kwa nguruwe, na nguruwe ndio hao wanaenda wanaingia baharini wanakufa. Ni kumaanisha mwanadamu alikuwa amembemba, alikuwa amebebana na mapepo ambayo ni ya eneo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Mapepo ya eneo inaweza ikazuilia mtu kupenya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana huyu mwanadamu alikuwa na mapepo ya eneo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikachunguza nikajua kile kinatutesa ni majini na mapepo ya eneo ambayo tunaipatanga hapo, na inaanza kutuwekea maisha yetu limitation ya kifedha, limitation ya kiroho, limitation ya kuongezeka. Ninaomba uinue mkono wako leo, omba maombi hii, sema: Bwana Yesu, majini ya eneo hili ukaliondoe, ili tukakutumikia kwa uhuru, tukaongezeke na tukaweze kuona mkono wako. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Maana mapepo ya eneo inazuilia watu kupenya. Unapata kanisa kama hili, mapepo ya eneo hii ya Huruma inazuilia kanisa kupenya.
Inazuilia maombi ya wateule, inazuilia baraka za wateule ili wasije wakainua. Hata zile ploti tunakaa, kuna mwimbaji alisema akasema, hizo ploti tunakaa hatujui zimejengwa na nini. Unaingia pale ukiwa sawa, kipindi tu kidogo maisha yako inabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumaanisha mapepo ya eneo hilo inakupimia maisha, lakini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu leo naomba Mungu atuondoe katika limitation ya maisha, katika limitation ya kuendelea, katika limitation ya ibada, atuondolee ili tukaopate maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mapepo ikasema usitutoe katika eneo hili, ikiwezekana tupe ruhusa tuingie kwa nguruwe. Wakapewa ruhusa wakakimbia. Watu walipokuja wakaulizana, yule ni mtu alikuwa na mapepo? Wakasema eh. Yaani ako na akili zake sawa, maisha yake imebaki sawa. Hii ni nini? Ni maisha ya mtu ilibadilishwa na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi ni wanadamu tu, tunaweza tukabadilishiwa maisha leo na mambo ikabaki ni maswali. Mbona walikuwa pale? Mbona walikuwa hivi? Si unaona vile Mungu anatenda mwaka huu? Si unaona vile Mungu ameanza kufungua sasa milango? Si unaona vile tumeanza kuona kamwangaza, kamwangaza tu. Hiyo mlango unafikiria ni rahisi kuipata hapo? Si rahisi. Hata wako hapo wanaweza sema tunapigiwa kelele, fungeni hiyo mlango. Lakini Mungu anatupa hata kamlango tu, anatupa tu kamwangaza. Usifikirie ati utarajie mwangaza mkubwa eti ukuje kwa maisha yako, inaanzanga hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa tumeona kamwangaza tu kandogo, ninaamini hata kubwa inakuja. Simama na useme Bwana Yesu, nipe mwangaza mkubwa. Haleluya. Yesu lazima akumbuke watu wake. Lazima aingie kwa hiyo mashua. Hata kama kuna upepo mkali katika barabara, hata kama Yesu atakuwa amelala, kile amekuja kuokoa lazima kiokolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kule Yesu anatoka na kule anaelekea, haijalishi hapa katikati kuna nini, lakini kile Yesu ameamua akaokoe, lazima akaokoe. Maana kwa barabara kile kitamzuia atapita nacho. Maandiko inasema Yesu alipoamshwa aliambia upepo, nyamaza kimya, na ikanyamaza. Hii ni kumaanisha katika barabara dhoruba Yesu ananyamazisha, kila kitu ananyamazisha, na atakuja kuokoa mwanakondoo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kiko hapa katikati ya barabara, Yesu hata hana wasiwasi. Yesu hata anaweza akatulia, asikie vile wanadamu wanakijalia, oh, uchumi ni mbaya, oh, sina pesa, oh, sijui nilipe nyumba na nini, oh, nini. Lakini Yesu wakati ameamua akuja afanye jambo, hata kama utakuwa na hizo vilio zilizokuwa na wanafunzi wake, lazima kile ameamua akuja kutenda, lazima akitende. Kile ameamua kwa upendo, lazima kifanyike. Kama ameamua kuponya watu katika upendo, watapona. Ikiwa ameamua atumie watu wake kwa upendo, lazima Bwana atumie ili utukufu wa jina lake lionekane. Bwana Yesu apewe sifa. Kile tuko nacho ni imani ndogo. Tuinue imani tu leo. Tuinue tu ikue juu kidogo. Tuone vile Bwana atatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unacheza na Yesu akiingia katika maisha ya mtu, hakuna kitu Yesu hawezi. Unaweza ukakaa miaka 100, unaweza ukakaa miaka 10, lakini Yesu atakaposhuka tu, hapo ndipo maisha itabadilika. Na baraka za Mungu ndizo zuri, maana hazina majuto. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aking'oa kitu kwako, hautauliza mbona kimeng'olewa. Atang'oa kile kibaya na aweke kile kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kile tunataka tukafanya asubuhi ya leo ni tuinue imani yetu. Ni tuinue imani yetu. Usidharau mwanzo mdogo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Usidharau mwanzo mdogo wako, maana Yesu anaanza na wewe. Step ya kwanza tu Mungu anaanza na wewe. Kitambo ufike step ya 10, utakuwa umejua Mungu ni nani katika maisha yako. Kile tuko nacho ni kudharau mwanzo mdogo. Kile tuko nacho ni kujiangalia, tunaona hatuwezi. Nataka leo mtu achukue imani.
Aseme mimi ninaweza, hata kama sitaweza, kwa Yesu inawezekana. Hata kama haitawezekana, kwa Yesu inawezekana. Hata kama wanasema nini, kwa Yesu inawezekana. Hakuna jambo ngumu mbele za Yesu. Kuna mtu alisema hakuna mkate ngumu mbele ya chai.